Karibu mpenzi msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast katika sehemu hii ya kwanza ya podcast, ambapo hapa nakupa fursa kuweza kufahamu mambo kadha wa kadhaa ambayo yameweza kujiri katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo kubwa ambalo mimi nakuja nalo siku hii ya leo ni kuhusiana na kisa cha huyu bwana anaitwa Jurayj. Sijui ushawahi kumsikia ama sijui kama unamfahamu. Ni kwenye pitapita zangu za mtandaoni nikutana kisa chake, nikasema acha leo nimpashe msikizi wa Alhabib Mus'ab Podcast, nimjuze kile ambacho kimejiri kwa huyu bwana Jurayj, bwana ambaye alikuwa katika enzi za Nabii Isa alayhi salam, kwa mujibu wa hiyo clip ambayo nimeweza kuipata. Huyu Jurayj bwana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakijikita sana katika kutekeleza ibada. Walifuata sheria na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alimletea Nabii Isa alayhi salam, na hakuwa ni mwenye kufanya khiana huyu Jurayj, hakuwa ni mwenye kufanya khiana hata kidogo. Alikuwa amejikita sana. Watu wakati wakifanya ibada, yeye alikuwa na kisehemu chake ambacho kiko mbali kidogo na mji. Alikuwa amejikitenga maalum kabisa na mahsus kwa ajili ya kutekeleza ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ucha Mungu, yani amefocus, wanasema wenyewe wataalamu ma concentrate. Basi bwana huyu Jurayj alikuwa na mama yake mzazi. Mama yake mzazi alikuwa akienda kumtembelea mara kwa mara, akienda kumuona kisha anarejea. Siku moja bwana Jurayj alikuwa akiswali, mama yake akafika pale kisha akamuita. Akiwa kwenye swala akawa anawaza, nichague mama ama nichague swala? Jambo hapa likaibuka, mpenzi msikilizaji. Nishushie maoni yako hapo kwenye comment uniambie, je, ingekuwa wewe ungefanyaje? Kabla sijakujuza kile ambacho kilimtokea huyu bwana Abu Jurayj. Basi Abu Jurayj akaamua yeye binafsi achague swala, mama atafuata baada ya swala. Mama yake alikasirika sana, wala sio utani, na alikasirika mno kiasi kwamba akamwombea dua, akamwambia hautakufa mpaka prostitute, malaya. Ametumia lugha hiyo katika clip ambayo nimeweza kutana mtandaoni, ambapo alimwombea dua akamwambia hutakufa mpaka pale ambapo malaya atakucheka, atacheka mbele ya uso wako. Bwana, nyakati zikapita, siku zikaenda, na jambo lilikuja kutokea ni kwamba kuna binti mmoja alikuwa muovu mno katika kijiji kile ama katika eneo lile ama mtaa ule ama sijui nisemaje hapo mpenzi msikilizaji, lakini ni mwanamke ambaye alikuwa ni tabia zake za tofauti, si Muislamu, si mcha Mungu, yani yeye yupo yupo tu. Akaahidi mbele ya baadhi ya watu kwamba ataenda kuhakikisha kwamba Jurayj anazaa naye. Basi akaamua kutoka na akaenda mpaka kwenye kile kieneo ambacho Jurayj amekitenga maalum kabisa na mahsusi kwa ajili ya kutekeleza ibada. Akafika pale akakaa katika mitindo yake ile ya kutega. Wanawake nafikiri mnafahamu vizuri zaidi wanaposikia neno la kutega. Anakuwa mtengenezea mazingira mwanaume aweze kuvutiwa naye. Lakini bwana Jurayj kulingana na imani yake, kulingana na uongofu wake, ucha Mungu ambao alikuwa nao, hakuweza kutatarika na wala hakuweza kutikiswa na kitendo kile alichofanywa na yule mwanamke. Mwanamke akasirika sana. Alipokasirika akatoka, akawa anaondoka kurejea kule kijijini. Lakini kumbuka hapo alikuwa kashaweka ahadi kwamba atahakikisha lazima alale na huyu Jurayj. Alipotoka tu njiani akakutana na mchungaji kondoo. Akaona ehe, akili yangu ndio hapa, lazima ifanye kazi nionekane kweli mimi najua. Mwamba akaenda akalala naye. Mwamba wa uovu akaenda kalala na yule mchunga kondoo. Basi alipolala naye, baadaye mimba ilipodhihirika, wakati ulipofika mimba kuanza kudhihirika, yule binti akaanza kutangaza kijiji, jamani, mimba ya Jurayj, huyu mtoto wa Jurayj, mtoto aliyeko tumboni mwangu jamani, ni mtoto wa huyu Jurayj. Aiwa, subhanallah, tari sana. Sijui kama ingekuwa ni mimi ningefanyaje, maana dunia hii. Wale wanakijiji wenyewe kilichotokea hapo msikilizaji ni kwamba wakahamaki, wakashikwa na hasira kwa sababu walikuwa wanamheshimu sana huyu Jurayj, walikuwa wanamheshimu sana katika kiwango ambacho walikuwa wanaamini hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia ucha Mungu. Wakawa wanahisi kama vile pengine ni walii ama mtume fulani hivi, yani walikuwa na imani zile za kumheshimu sana, kumtukuza sana, kama ambavyo baadhi ya maeneo ya vijijini yanapotokeaga mtu akiwa yuko tofauti kidogo anakuwa wanamheshimu sana katika kiwango ambacho wanaamini kwamba hawezi kufanya jambo lolote la kiovu. Sasa wananchi kuhamaki wakamfuata wote, wakaandamana mpaka nyumbani kwake yule. Kufika kwake bwana huyu mwamba Alhabib Jurayj, wakamtoa wakachoma moto kibanda nyumba yake ile.
Wakamtoa, wakachoma moto nyumba yake, wakafanya udhalilifu wa kila aina, wakamfunga kamba shingoni, wakamburuza kuelekea mtaani. Wakati anamburuza akawa anatabasamu, anacheka sana, akasema da, subhanallah, yaani hii ni dua ya mama yangu kabisa, hii ndio ile dua ambayo aliniombea mama yangu. Yote 9-10 wanasema Waswahili, epuka kuinua kinywa cha mzazi kukuombea dua mbaya, kwa sababu hata katika dini yetu tukufu ya Uislamu tunaambiwa kwamba katika dua ambazo hazikataliwi ni pamoja na dua ya mzazi, hasa mama. E bwana, emu epuka hilo. Msikilizaji, hii ni Alhabib Mus'ab Podcast na mimi ni Mus'ab Senior. Nikwambie tu kwamba yatakuwa yanakuja mazuri na story kama hizi mbalimbali ambazo nitakuwa nikikutana nazo, na hapo nitakujuza mengi sana. Nikwambie tu lijana kuhusiana na dunia kuwa duara na dunia kuwa tambarare, mzozo uliopo baina ya wanasayansi, mzozo uliopo katika vyombo vya habari duniani hivi sasa. Je, dunia iko tambarare ama iko duara? Hiyo ni miongoni mwa mambo nitakuja nayo wiki ijayo. Wewe kaa tayari na kisha mjuze mwenzako hapo ambapo yanapatikana mazuri sana. Hii ni Alhabib Mus'ab na mimi ni Mus'ab Senior. Usisahau kutufollow Instagram, Twitter na kuungana nasi kupitia TikTok. WhatsApp tunakukaribisha sana, tuna group letu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.